Iko Nini Studio iliweza kuibiwa and that is the reason unaona hii footage iko hapa, na kama you can be able to know anyone, na kama umepatana hao majamaa utuambie uliwapata wapi, any information about those particular guys. Mwafrika amesema analipana 100,000 Kenya shillings kama utasaidia ili kupata hawa majamaa na aweze kurecover kamera zake mbili. Na kama unakuja kuuziwa kamera na hao wasee in the video, unafaa hata wewe upigie Mwafrika kwanza, na akiweza kurecover those particular cameras atakulipa 100,000 Kenya shillings. So watu wangu, this is what happened yesterday. Mimi nikakuja hapa nikawauliza, ai, kwani Mwafrika ameabductiwa? Because sio kawaida ya Mwafrika kutopost video. Nikauliza, this is not normal because kuna content creators na kuanga sure wata upload video on the internet kama Ayamaro ama Mwafrika, but ya Mwafrika kuto upload jana is because aliibiwa kamera zikaenda hadi na show zake zenye alikuwa amerecord kamera mbili, na ukumbuke hizi kamera hata amebuy last year December hapo. Alikuwa ameupgrade, alikuwa ameacha kutumia phone kurecord, akaingia kwa kamera mbili. Ni Sony kamera za sitaki kusema bei ya hizo kamera because they are so expensive. God damn it. They are so much expensive. Na in fact walienda wakaiba hadi stand, tripod. Who does that? Walichukua tripod, kila kitu wakachukua, hawakuchukua microphone, walikuwa wamekujia kamera. Wiki mbili zilizopita, hata sio wiki mbili, ni kaa wiki moja, kwa ile from fourth, I think ni wiki moja. Yeah, ni fourth. Fourth, hiyo ndio siku commentator aliibiangwa kamera. Alafu tukashika mwizi ambaye alikuwa anataka kuiuza for 6,000 Kenya shillings. Kamera ya 120,000 unaenda kuuza 6,000. Hizi za Mwafrika sitaki kutaja bei because they are way more expensive. Hata sijui like 10 times my guy. Because zilikuwa hadi na lens. Very expensive. Wewe unaenda unaiba kamera ya 290,000. Why? Unaenda unaiba pia lens ya 140,000. Sasa ukicombine hizo prices ufanye times 2, alafu uweke tripod ya 25,000. Hawa watu waliibia Mwafrika a lot of investment. So my guys, I'm appealing to you. If you have a studio and you are in Nairobi, if you have a studio, hata mimi nitapigia manager wetu pale Nairobi nimwambie be careful. Be careful because sasa umeona venye umeanza kuvunja ma studio, you can hear the next time that EVE Media Kenya is dismantled, but we are in a safe environment. I hope that. But mi kuangalia hiyo footage, let us see what we are seeing. Au majamaa venye wameunga wanakaa polisi. Mi sifichangi. Mi Mwafrika kulingana na hiyo footage venye naona, say wamebuild ni kama polisi. And you know, Mwafrika, you have been doing podcast na huanga unasema mambo yenye serikali maybe haifurahii. Unafanya mambo ambayo Samia Suluhu akiwa pale Tanzania hafurahii. So inawezekana kuwa it is the same government imetumia goons wakakuja kwa studio yako wakapora, na walikuwa hadi na machete. You know, nimesikiza Mwafrika akisema saa 7 ya usiku alikuwa ameenda studio kurecord podcast because ya ile incident ilikuwa imehappen on Saturday pale Kikuyu constituency ya Ichung'wah ku Gen Z as a movement, hiyo mambo yote. So iko nini walikuwa wamerekodi hiyo episode yote, but unakuja all of a sudden unasikia wakati alitoka hivyo akarudi kwake because anakanga in the same area but studio ziko huko chini zinakuanga fourth floor. I hope so. Sijui kaa alichange. Ziko Niliachanga studio zake zikiwa fourth. Sijui kali anakuwa ground floor saa hii, sijui, sielewi hii kamambo. I don't know. Sielewi. But I think ako bado fourth floor. I'll confirm that. But that is not important. What is important is nikiangalia venye hawa wasee wameunga, hawa wanakaa polisi. Na inaweza kuwa serikali imeanza kucheza dirty game. And this comes immediately after alifanya interview pale Wamunyoro. Unaenda unafanyia Gachagua interview, mambo inakuharibikia. Saa zingine common sense tumia, my guy. Tumia common sense hiyo tumia. Hawezi hawakuiba kitu ingine. Hawakuiba microphone, hawakuiba mixer, hawakuiba lights, walikujia camera to be specific. So walikuwa wanataka kutesa huyu jamaa. Kuna mtu ameuliza kwani hiyo studio yake hainanga watchman. According to what Mwafrika told us is anakuanga na mawatchman wawili. Kuna watchman mwenye anaangalia the whole apartment na kuna watchman ambaye anafaa angalie studio. So huyu watchman wa studio kumbe anakuanga na kazi ingine kaa watchman place ingine. So yeye anakujanga anafunga gate hapo karibu na studio, alafu yeye anasonga anapotea anaenda kwa hiyo job ingine. So morning we ukiamka utapata huu msee ako pale, wewe unadhania amekuwa job. Kumbe unalipa mtu mshahara hata hakuna kitu analinda, ako place ingine. My guy, hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Sasa sijui sasa Mwafrika atarudilia wapi. But I have to condemn the whole incident. Mbona, why are you targeting content creators? All of a sudden mshaanza kuona, oh, content creators. Do you know hata content ya Kenya hata hailipi? The peanuts zenye content inakupatia, you cannot be able even to do something greater because Kenya hatukuangi fully monetized. Tunapatiangwa peanuts alafu tax, unapigwa tax ya US alafu unapigwa tax ya Kenya. Mambo ni mengi. Iko Nini. So my guy, if mi saa mi nawaomba, mi Estoni nawaomba kama unajua mtu yeyote kwa hiyo video, please please reach out to Mwafrika pale on X ama Instagram haraka faster, ama uweze kunipatilishia information haraka faster, nitaweza kujulisha the guy, nimwambie kuko hivi na hivi, and it is for serious people only. Tena msiende pale kumuenjoy ama kumchekelea ama kufanya nini. Ah, ah. Kuibiwa kamera. Do you know how long it takes for you to invest in a camera? Unajinyima siku nyingi. Kwanza zilikuwa kamera mbili zenye tu alifanya interview ya Gachagua. I think the government played a role. The government. Itumbi, kuja hapa. Here is some particular thing that is happening. You have to Itumbi, tell us what is happening here. I think you know something.